Ningependa kidogo nitoe historia ndogo ya Suheil bin Amru radhiyallahu anhu. Hapa tukizungumza history ndogo ya Suheil bin Amru, pengine ndio utajua kwamba mtume kweli ana hikma. Kisha ndio Mwenyezi Mungu atuambia na sisi tutumie hikma. Suheil bin Amru radhiyallahu anhu alikuwa ni kijana ama alizaliwa Makkah Mukarrama. Wanahistoria wanatuambia Suheil bin Amru alikuwa kana min zu'amai Quraishi almubarririn, yani Suheil bin Amru alikuwa ni katika leaders, viongozi wa watu wa Makka, tena ni mmoja katika mediator, mpatanishi. Suheil alikuwa ni mtu mmoja very smart, acute. Mwaka wa pili Ghazwatul Badru Kubra, Waislamu walipopigana na Makureishi au na makafiri, baadhi ya makafiri walishikwa mateka. Waliposhikwa mateka, mmoja wao alikuwa ni Suheil bin Amru radhiallahu anhu. Hapa alikuwa hajasilimu Suheil. Suheil akashikwa mateka. Katika kushikwa mateka, Saidina Omar amekaa karibu radhiallahu anhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwaangalia wale mateka, akamwona Suheil. Saidina Omar akamfuata Mtume kwa siri, akamnong'oneza maneno aloyasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mwingine aliyesikia. Saidina Omar akamwambia, ya Rasulullah, da'ani anzi' thaniyata Suheil. Ya Rasulullah, yule ni Suheil, wacha nimtoe meno yake manne ya mbele. Thania, meno ya mbele haya yaitwa thania kwa Kiarabu. Asema wacha nimpige au tupe ruhusa tumtoe meno yake ya mbele. Huu jamaa ni kidomodomo sana kwa lugha yetu ya Kiswahili. Yani Saidina Omar amsema Suheil kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wamjua Suheil kwa sababu gani? Wamekaa pamoja ndani ya mji wa Makka. Saidina Omar wamjua Suheil, that's why atakaruhusa apewe amvunje meno. Alikuwa na nini Suheil? Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiza hikma yake, ujue hakuna kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tuwe na hikma katika kuongoza kwetu nyumbani, tuwe na hikma katika kuongoza misikiti, tuwe na hikma katika kuongoza section yoyote unayopewa. Suheil ameshikwa ni mateka. Saidina Umar radhiallahu anhu ashamuomba Mtume ruhusa. Mtume je, alimpa ruhusa? Mtume akamwambia, kalla ya Umar, usifanye hivyo, achana naye. Kisha sikiza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa una gari lako yaandike maneno haya, ikiwa nyumbani kwako yaandike kwenye mlango maneno haya ya Mtume Muhammad aliyomwambia Saidina Umar radhiallahu anhu. Wacha kuandika maneno hasidi hana sababu, sijui ukija hapa utayaona, sijui wafanya haya maneno hayazidishi kitu isipokuwa ni chuki. Andika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mlango. Shetani mwenyewe anapouona ule mlango na yale maneno afikirie mara tatu tatu kupita kwenye ule mlango. Wewe andika hasidi hana sababu, ni maana walioko ndani ni mahasidi, wawatafuta mahasidi wenzao. Andika maneno kama haya. Mtume amwambia Saidina Umar radhiallahu anhu, kalla ya Umar, la'alla Suhaila ghadan yaqif mawqif yasurruk ya Umar. Muatana naye, usimchukulie action yoyote, Usimchukie. Kuna siku huyu Suheil atakufurahisha na hayo meno yake unaosema nataka kutoa, kuna siku atakufurahisha huyu. Hii ndio picha yenyewe ya kwanza ya Suheil nani.